Kama ulihisi Diamond atauponda ama kuuongelea vibaya wimbo wa msanii Alikiba ambao ameutoa alioimba kuhusiana na klabu ya Simba na aliweza kuperform katika siku ya Jumapili ambapo pale Benjamin Mkapa Simba walikuwa na ile siku yao, basi jua iko tofauti. Diamond ameusifia na kuona ni wimbo mkali sana na wala hajashtushwa na yale maneno ambayo Alikiba ameyaimba mle ndani, yani kama vijembe kwake. Diamond amefunguka kuhusiana na hilo na akaelezea kuhusiana na show nzima ambayo alifanya msanii Alikiba siku ya jana, na akaongezea zaidi kuhusiana na ishu wasanii wa WCB kutokuwepo kwenye tamasha la Simba, kwani yeye amehama nao wote kaenda nao Yanga. Msikilize hapa Diamond.
Diamond ni mtu ambaye amefanya show kwenye matamasha mengi makubwa duniani, na siku ya jana tuliona msanii mwingine mkubwa kutoka hapa nchini pia alikuwa akifanya show kubwa sana, Alikiba pale Uwanja wa Taifa. Sasa masuala ya show kubwa kama zile huwezi kumuuliza msanii, ni msanii, lazima uulize wasanii ambao wanajua matamasha makubwa pia. Comment ya Diamond Platnumz juu ya show Alikiba jana pale Taifa iko vipi?
Sasa hiyo itabidi ajibu Diamond. Mimi nipo hapa kama mkurugenzi bwana Nasibu Abduli. Hiyo majibu atajibu Diamond akiwa kwenye mambo ya sanaa huko. Lakini mimi nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi nawapongeza wenzetu wa tamasha jana pia lilienda vizuri. Au vipi bwana? Wamefanya vizuri. Sisi tumeanza tumefanya babu kubwa. Na wamejitahidi ndugu zetu wa Simba wamefanya vizuri. Burudani zimeenda vyema. Nimependa yule msemaji ameingia na ngamia. Hiyo nimependa kweli, nampongeza kweli rafiki yangu. Swala limeenda vizuri na hata wasanii wameperform vizuri bwana. Mimi nawapongeza tu kiukweli. Sasa sijajua Diamond yeye huko atakuwa na comment gani. Maana yule bwana anaweza akakomka na comment yoyote tu. Lakini kwa mimi kama bwana Nasib Abduli mkurugenzi wa taasisi nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana.
Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chansi angefanya balaa kuliko ile show ambayo alifanya nyuma. Kutokuwepo wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapa kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Pale ofisini pale kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kwa kuna wa Simba, kwa kuna Mbosso Simba, Zuchu mwenyewe ni Simba, So watu wengi pale Fumbwe Simba lialia, security wangu mwenyewe Onesmo Simba lialia, Kimu ndo usiseme. Ushaelewa? Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini. Kwa hiyo mambo ya mipira ni vitu tunafanya tu kwa furaha, sio vitu eti personal, eti mimi kisa niko Simba au mimi niko Yanga mwingine asa hapana, hapana. Hiyo ni vitu vya mtu na sisi hatuzuii hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku ni it's for fun. Yaani usichukue vitu serious. Sio kwa makini. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye alizuiwa, hakuna mtu yote ambaye alikatazwa, hapana. Na nafikiri walikuwa kwenye mazungumzo na Mbosso walikuwa wanatakiwa kuperform. Nadhani nilipoona ngamia nikasema pengine alikuwa anaingia na Ahmed kwenye ngamia ile. Naelewa vile. Na ndio maana umeona hata Ahmed ilikuwa imewekwa nyimbo ya Mbosso. So Wasafi kuna watu wengine wako Simba, kuna watu wengine wako Yanga. Kweli sio ukweli kabisa. Lakini mimi kwa sasa hivi nipo Yanga, sio muongo. Ni kweli kabisa.
Na jina lako la Simba.
Hata Simba si jina. Simba jina mnyama. Nikisema Simba namaanisha mnyama.
Na umesikia huo wimbo wa mnyama wa Alikiba, lakini mle ndani akasema sio mnyama.
Mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Ngombe kiukweli. Tumpongeze kwenye kweli.
Hujaona ile chembe chembe ya madongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo sisi watani wa jadi. Kwa hivyo vitu hivyo ni vya kawaida. Navyosikia bwana Diamond kamuimba vitu Ali au Ali kamuimba Diamond, ndio utani wa jadi wenyewe, ndio kunogesha sanaa hivyo. Lakini wimbo mzuri mimi niliupenda sana. Na ungefika kwenye trend namba 1 ningesema kwa sababu nimetajwa. Yaani nilikuwa nishajipanga. Niliona umefika namba 2 nikasema huu utaenda namba 1. Ukienda namba 1 nilikuwa nishajipanga namna kutoka. Cha kwanza ningesema ule wimbo ni wa Simba. Kwa hiyo kuna watu wengine Wasafi wameupushi kwenda. Yaani nilikuwa nishajipanga kujitetea. Asingechomoka.